Kwao ni watu wa dini sana, kwa sababu hata wakati nilipofika mama yake sikumkuta, alikuwa ameenda church. Nilikuta pale sister yake pale, tukamsubiria pale alivyorudi, na ni kweli watu wa Mungu sana, kwa wakarimu sana, wakatupokea tu vizuri, nikamuelezea akafurahi sana pale, akanielekeza mazingira kwamba bwana blaza yake anaishi nyumba ile pale, wapo jirani jirani na nini ya. Kwa hivyo mimi huko nyuma Ngwea sikuwahi kumfuatilia sana, ila baada ya kukompewa naye ikanibidi sasa nianze kumfuatilia, kwani Ngwea alifanya nini? Unaelewa? Kwa sababu hata mara ya kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nasikia story kwa mablaza, hamna kama Ngwea hapa Bongo, si unaelewa? Kuanzia ngoma mpaka freestyle na nini. Kwa hiyo na mimi ile kitu ikakaga nayo kichwani kwamba mnaga kama Ngwea. Kwa hiyo mara ya kwanza nakumbuka na ile freestyle sehemu moja pale Tabata Dampo pale. Sasa watu hapa wanasema, "Oe, huyu Ngwea huyu dogo, huyu kama Ngwea." Mimi natoka namuuliza mwanangu Pop D9. Mbona anifananisha mimi kama Ngwea? Kwani mimi nachanaje? Na unajua nikanamuuliza, kwani naua kwani? Ananiambia hamna, kawaida hizo bless. Maana tunaenda Buguruni na chana huyu Ngwea kabisa, huyu Ngwea huyu. Umeona? Na mpaka clip yangu ya kwanza ile na trend, pia watu wa habari pia waliposti kwamba hatimaye mlisi wa Ngwea apatikana.
Apatikana,
Pale nikaona da, basi tuacha niondoke nayo hii.
ndo kaanza kumfuatilia.
Ndo nikaanza kumfuatilia sasa, nikaona da, brother alikuwa hivi na hivi na hivi, magoma yake umeona bwana, nikafuatilia sasa, nikaanza kuchambua kiundani, maana ngoma zake ambazo mimi nilikuwa nazifahamu kidogo kipindi nilikuwa Mikasi, umeona, nilikuwa Mikasi, kuna Nipeni Dili na kuna anafanya na JMO kimya kimya, umeona ya CNN, umeona na lile 120 lile. Ila nikaja kuchambua kuna lile goma lake moja lile alifanya na Mchizi Mox ile. Mchizi Mox ile demo. Nasema hivi yule demo wa kwangu, nikasema da, huyu mjomba alikuwa hafai.
Demu wangu ya.
Umeona bwana, kinamna fulani pia ukija kumsikiza Ngwea ana ngoma lake moja lile Singida Dodoma, kama anamsifia mchumba lile pia sio kwa ubaya, ukimsikiza vile vizuri kuna namna unaona ndio mkantu hivi huyo hapa.
Eh, eh.
Wangu.
Acha geto wangu, kuna hiyo ngoma ya Ngwea Singida Dodoma ukisikiliza unaona kantu hizi huyo hapa.
Eh, country huyu hapa nakuelewa
Sema unajua bro alikuwa mbele ya muda sana unajua. Unajua bro alikuwa mbele ya muda. Bro amemsikiliza msanii mmoja anaitwa Kasim.
Ya sure.
Kasim unamfahamu Kasim Tanzania?
sana,
Eh,
Eh. Brother amemsikiliza Nipsey Hussle.
Kwa mtu kama hivi.
Unamjua ni Ngwea ameanza kumsikiliza Nipsey Hussle, sisi hakuna bongo anamjua Nipsey Hussle. Unajua hata ile 120.
Eh.
Nenda katafute album ya Nipsey Hussle inaitwa, jina lake limenitoka. Lakini wimbo ya Speed 120 ni chop ya huo wimbo.
Ah,
Katafute.
Hata pia verse la Ngwea katika ngoma ya CNN anapiga ile Siba Solo Kesho Someka, na kuna pale mbele anaimba pale CNN no.
Toko
Kuna mjama mmoja anaitwa Maze.
Maze, yes.
Maze.
Maze pia Ngwea amemsikiliza Maze.
Zile melodies zenyewe zile Maze.
eh.
Ile jina la ngoma nimeisahau. Lakini ukisikiza unasema ah, blaza kumbe. Sasa sijajua kwamba yeye
Alikuwa mbele ya muda.
Alikuwa mbele ya muda,
Maze ndo alimsikiza Ngwea au Ngwea alimsikiza Maze, lakini au labda akili zilifanana kwenye kufikiria.
No, alikuwa anafanya kitu ambacho unajua wabongo wanafanya.
Kwa hiyo siwezi kujua.
No, Ngwea alikuwa mbele ya muda. Ngwea alikuwa ni Mnyamwezi ambaye yuko mbele ya muda. Yaani anasikiliza wasanii ambao hawapo,
Ya, kwa sababu ile
wamemtangulia ya, na hawako kwenye level yake.
yani hawapo kwenye trending.
kwa sababu kama Maze kwa hata generation yetu hizi hapa zenyewe ukija kuwauliza watu
Hamna mtu
Hamna.
wanamjua Maze, mtu amfahamu.
anamjua.
Mimi mwenyewe hilo swala alinisanua blaza mmoja anaitwa Mzee wa Bandari, anamuita Mzee wa Bandari. Nilikutana naye Sinza katika kuchana chana kwangu misele. Akaniambia dogo njoo, yaani umeona wewe? Huyu Ngwea kabisa. Mimi Ngwea mwanangu namjua vizuri, umeona? Akawa ananipa story na Ngwea story alikuwa anasikiliza, akaniambia sasa mimi Ngwea yule saa nishake kupost hiyo dogo kwenye group. Nikasema huyu dogo ni Ngwea. Nikasema huyu dogo atajulikana tu. Akanionyesha, aliniposti hata sijulikani, yani hata sina hata followers. Umeona hivi ndugu yangu, na watu wakajadili kwenye group wakasema kweli. Sasa Ngwea kuna mtu mmoja anaitwa Maze, alikuwa anamsikiliza sana. Umesikia ngoma ya CNN ya Ngwea ni ya Ngwea na Fidi? Nikamwambia yeye. Sasa sikiliza ile goma, akanisikilizisha ile ya Maze.
Eh.
Nikasema blaza huyu hapa.
Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi najua kuhusiana na Albert, kwenye story ya ngoma ya Kimya Kimya ambayo yuko na JMO bana, ile story alikuwa kwenye baa yake iko Sinza pale.
Sinza.
Sasa kuna mwana mmoja ni mwanaye alikuwa na Uchemba Squad wale, alikuwa anaitwa Mwana Zengo. Sasa huyo mwana alikuwa amekuja kwenye ile baa, alikuwa kina JMO, kina Ngwea, Bebe kibao. Sasa ule mchizi katika ile mawenge akaparamia vinywaji. Ndo ile akaambia, "Je, vipi mbona nani una nani unamwaga vinywaji?" Yule mchizi akamwambia, "Ah, Kwani huwezi kuniambia kimya kimya? Si unajua zile. Kwa hiyo Mwananzengo bana, Ngwea akaja kusema ah, wewe bwana huyu ni Mwananzengo, lakini akakana jibu, mbona kama ile kitu aliongea kitu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye ana catch vitu. Kwa hiyo mtu anaitwa Mwananzengo, mimi na chill naye nakaa naye Goba. Huyu ni mshikaji ambao alitoa hilo wazo, lakini hakujua kama amefanya idea. Yeye alisema tu "Ah, kwani huwezi kuniambia kimya kimya kwamba tusikie madem kibao, si unajua?" Ndio ikapatikana idea.
Kimya kimya ndio
Kimya kimya.
Oya, sasa sikiliza, sikiliza mwanangu. Ili sisi tutaendelea part 2. Ngoja tuweke nukta hapa. Maana na hili story sana kupandishia story nyingine. Mwanangu leo ameniambia vitu kuhusiana na Ngwea. Mwanangu leo amefungua kuhusiana na Albert Mangwair. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, hili ni chimbo la hip hop. Tunazungumzia flow and rhymes, ushanielewa eh? Cypher ya pili kutoka pale Aznas Link. Hivyo mzee wangu, tu subscribe YouTube channel yetu na vitu vingine kama hivyo, tunadebedesha.
Ah,